Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 18 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mfalme wa Mbinguni. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 111 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Ilikuwa wakati wa kuwaweka wakfu wanafunzi 12 ambao hatua ya kwanza ya kuunda kanisa ambalo baada ya kuondoka kwa Kristo lingeendeleza kazi yake duniani. Kuhusiana na uwekaji wakfu huku, kumbukumbu zinasema, akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea, akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Marko Mtakatifu sura ya 3 aya 13 na 14. Angalia mandhari inayogusa. Tazama mfalme wa mbinguni akiwa amezungukwa na wale 12 aliowachagua. Anakaribia kuwaweka kando kwa ajili ya kazi yao. Kwa njia ya hawa watu wanyonge, kwa njia ya neno lake na Roho wake, amepanga kuweka wokovu mahali ambapo watu wote wanaweza kuufikia. Kwa furaha na shangwe, Mungu na malaika wanafuatilia tukio hili. Baba alijua kuwa kutokana na watu hawa nuru ya mbinguni ingeweza kung'ara na kuenea duniani kote, kuwa maneno yatakayosemwa na watu hawa wakati wakishuhudia kwa ajili ya mwana wake yangeweza kutoa mwangwi kutoka kizazi hata kizazi mpaka mwisho wa wakati. Wanafunzi walitakiwa kutoka na kwenda mahali pote kama mashahidi wa Kristo, wakitangaza ulimwenguni kile walichokuwa wamekiona na kile walichokuwa wamekisikia kwake. Ofisi yao ilikuwa ofisi muhimu sana kuliko ofisi zote ambazo wanadamu wamewahi kuitwa kuzishika, ikiwa ya pili baada tu ya ile ya Kristo mwenyewe. Waliitwa wao watendakazi pamoja na Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Kama vile katika Agano la Kale wazee 12 walivyokuwa wawakilishi wa Israeli, kadhalika mitume 12 wanawakilisha kanisa la Injili. Wakati wa huduma yake duniani, Kristo alianza kuvunja ukuta uliotenganisha Wayahudi na watu wa mataifa na kuhubiri wokovu kwa wanadamu wote. Ingawa alikuwa Myahudi, alijichanganya kwa uhuru na Wasamaria na kuondoa desturi za Kifarisayo za Wayahudi kuhusiana na watu hawa waliodharauliwa. Alilala chini ya dari zao, alikula chakula katika meza zao na alifundisha katika mitaa yao. Mwokozi alitamani kufunua kwa wanafunzi wake ukweli kuhusiana na kuvunja ukuta wa katikati wa utengano kati ya Israeli na mataifa, ukweli ambao kwa njia yake mataifa ni warithi pamoja na Wayahudi na washirika wa ahadi katika Kristo kwa njia ya Injili. Waefeso sura ya 2 aya 14 na Waefeso sura ya 3 aya ya 6. Katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, je, ninaelewa kikamilifu uhalisia kuwa mfalme wa mbinguni anataka kuwa na uhusiano ubinafsi na mimi? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lisema Mfalme wa Mbinguni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.